Yaani eneo ziko chini. Hicho ndo nachotamani.
Ondoka.
Ni mnyonge.
Nilikuwa nawaza kama utaniandikia nitasomaje. Stand by, twende action.
Kumbe unaongea mama wewe. Nilikuwa nawaza uniandikia na mimi nitasoma.
Sasa naomba uniambie ulikuwa kuniandikia. Stand by, action.
Nilikuwa nawaza uniandikia mimi nitasomaje? Sasa naomba uniambie ile barua umeitoa wapi? Umeitoa wapi?
Ilikuwa usiku sana. Saa 3, wakati kila mtu amelala. Hivyo
Wote unajua? Hapana.
Stand by. Action. Action.
Wengi. He, Mungu wangu, kumbe unaongea mama wewe. Yaani nilikuwa nawaza uniandikia kwenye daftari nitasomaje?
Action. Na mimi ndo nimekuja.
Umeandika mgongoni Pigwe tena au umetoroka je?
Action.
Au umetoroka jeshi wewe?
Nilikwenda jeshini, wameniambia kwamba unaweza kurudi sababu ya kifo cha mzee wangu, lakini nimeshindwa kwenda kumkomboa. Mimi napachukia pale, uje ile nyumba naichukia kinoma noma, yaani sitamani hata kupaona.
Oa, nimefika sasa. Eh. Wewe utamuni mwanangu. Sasa 45 mwanangu. Sasa nimekuja unishita uluni wako. Wewe kurusha mali nyumbani kwangu pale mwanangu dogo pale unajua sana. Oya, nionyeshe sasa uwezo wako kunitotea kisu. Toa hicho kisu chako sasa. Eh.
Oe. Yaani unakuja hapa ni kama unaimba taarabu. Mtukuta hapa tunaongea mambo ya msingi. Wewe unakuja kuja tu unavamia unaongea ongea. Oe. Nakuomba uondoke.
Oya, mambo ya msingi. Kwa mimi nachoongea hapa sio cha msingi, si ndio?
Wewe unaongea nini mwanangu, bwana bishana na watoto wadogo? Au wewe mtoto naye? Wewe mtu mzima mtoto ujioni? Oa sepa mwanetu.
Oa bro. Bro, mwanangu tulia tu bro. Hujui tu mtoto mambo ameonyesha kitu gani? Udogo kaja nyumbani kwangu kanifanyia fujo. Wewe kurusha mawe mwanangu nyumbani kwangu.
Wewe unanielewa mimi ninachongea au nisikilizi mwanangu? Oa. Umakuta watu wana mambo yao ya msingi. Naelewa utoto na usenge usenge hapa usituletee. Natuelewa mwanetu? Oa sepa.
Bro, huyu sio mtoto huyu. Wewe mtoto ajili ya mwenyewe. Huyu sio mtoto. Wewe, mimi leo utanieleza, mimi nakwambia leo utanieleza.
Tayari pata chumba kama inakausha.
Njoo mpige.
Ah!
Ona siara.
Brother, brother, brother.
Oa mwanetu vipi? Oa sepa.
Usicheke, usicheke.
Ndio.
Mjomba, hivi unajua kwamba Najma kashaelewa kila kitu kinachoendelea?
Turudie. Mlango nanilio.
Okay.
Twende. Mhm.
Action.
Mjomba, hivi Unajua Najma kashaelewa kila kitu kinachoendelea. Najma kaelewa ni nani alinivunja mkono mpaka mahusiano ya Blaza na Jojo. Sema nikwambie nini kaka? Okay? Okay.
Sawa, stand by. Action.
Hadi mahusiano ya kaka na Jojo. Sema nini mjomba? Ile familia kina Jojo jao kinoma. Sema natumaini wote sasa hivi atakuwa ameshabakwa, si ndivyo mjomba?
Ule muuni jaa ukweli, licha ya kumpamba
Na hakuna hata mmoja aliyetendezewa wote.
aliyetenda.
Alafu kibaya zaidi amekunya jina letu limeharibika.
Okay.
Action.
Mimi ndo nimeenda leo kuhakikisha,
Kwa kuhakikisha.
nilichokikuta aibu naona mimi.
Anakuchokoza, umeona eh?
Jua linaenda nyumbani.
Angekuwa macho anaua basi kiongozi wetu angekuwa shafariki mpaka na sasa.
Kuna kelele ya mtoto imekuja.
Pikipiki inakuja au inaenda?
Kwamba ni uonekane.
Mama Imi, nitakupigia muda si mrefu.
Dajojo, yule mtu aliyekuwa anataka kubaka
After shot. Action.
Dajojo, yule mtu aliyekuwa anataka kubaki tumekutana naye.
He, mmemwona wapi?
Mitaa sokoni ilikuwa mimi na Kaima.
Kakaima, anachoongea Salma ni cha kweli. Mmemwona huyo mtu?
Alichokiongea Salma kweli tumemuona. Chenye kembamba hivyo kama gonjwa la kansa. Kina vilasta kama kimizimu ya Jamaika. Yaani nikamwangalia mpaka mwili ukachoka. Hivi kwa umri gani ule mpaka kajitia ubakaji? Na ilo chama la wabakaji kweli wameshindwa kuangalia jamani, wakapata hata watu wenye nyama nyama kidogo. Hivi ule ukisema msusesi umeua yule. Tunapata kesi ya mauaji hapa nyumbani.
Na ndo huyo huyo mwembamba afu ana rasta. Kwani kamwacha aondoke?
Asubutu. Mie kaka nilipata jambo afu niambie niache. Ilianza lini leo kama la pili? Tukafuatilia sisi hatua kwa hatua. Ila kilichoenda kutuchosha zaidi yule bwana tumeenda kukuta mbakaji anaingia kwenye familia ya kina Chuma, kwenye nyumba kina Chuma. Kwa hapa tulipo hatujui kama ule mbakaji ndugu wa kina Chuma au ule mbakaji kaingia mle kwa ajili ya kubaka na hao kina Chuma.
Nina wasiwasi asije kuwa ndugu yake kina Chuma, yaani mpaka natetemeka.
Ah ah, sidhani. Pale kwa kina Chuma hamna ndugu ambaye simjua pale.
Lakini dada, pale kuna watu wengi sasa hivi. Hivi kaka, unakumbuka yule alikupa kazi ya MC? Naye anatokea pale pale.
Ndio. Sasa sikiliza nikwambie Joy. Ili tukate mzizi wa fitna. Wewe kupata muda wako muulize wewe Chuma kama pale kwao kuna chuma chenye rasta. Maana sisi tukawa tunaongelea hapa kumbe chuma chenye rasta kimembaka Chuma. Si unanielewa? Sasa ngoja twende kwanza hivi alafu baadaye tutarudi wewe twende.
Mkumbushe.
Doli, nimevumilia sana, ila sasa moyo wangu umekosa kabisa uvumilivu. Nimekukumbuka sana Doli wangu. Doli anasema baba, mimi sitaki tena haya mambo. Si wewe ulisema tuachane na vitu visije kuharibia heshima yako. Stand by. Mnaongea kwa hisia hapo na sauti mnatoa, yani mnacheza sasa. Stand by. Action.
Nimevumilia sana.
Baba, mi sitaki tena haya mambo. Si ndio wewe ulisema kwamba tuachane na haya mambo asije akakuharibia.
Wewe
Nani anaumia sana?
Msaidieni
Nani anaumia sana shoga?
Mbona kama umepotea Dar es Salaam?
Ndio unaumiza vichwa huko, tunaumiza vichwa huko, unaumiza.
Kila mtu anapotea watu.
kila mtu ana wake.
Kila mtu anachagua anachokipenda kichumia kitu.
Mwingine angalia ameangalia.